Naam, karibu tena mtazamaji kwa taarifa zaidi. Mtazamaji, huenda ulipoingia mapema hii leo jijini Nairobi na kupata vizuizi vya maafisa wa polisi barabarani, ulijiuliza kilichokuwa kikiendelea ni kipi? Ni mbinu mpya ya idara ya polisi ambayo inalenga kuyalinda maeneo ya afisi za serikali. Hatua hiyo imechukuliwa ili kukabiliana na tishio la ugaidi katika majengo hayo. Ili kutumia barabara hizo utahitaji kukaguliwa kwanza kabla ya kuruhusiwa kupita. Lakini je, watakabili vipi msongamano wa magari utakaosababishwa na vizuizi hivyo? Zubeda Koome anatueleza kuhusu barabara ambazo zinazolengwa.
Ni taswira ambayo si ya kawaida kwa wakazi wa jiji la Nairobi, lakini ni mambo kangaja ambayo huenda yakaja na kuwa mwenyeji kwa wenyeji na hata wageni wanaopania kutumia barabara tofauti katikati mwa jiji la Nairobi, ikiwa ndio mbinu mpya ya idara za usalama kukabili tishio la ugaidi hasa katika majengo ya serikali. Kupitia mbinu hii mpya, maeneo lengwa kulingana na taarifa kutoka kwa idara ya polisi ni yale yanayotambuliwa kwa kimombo Government Square. Ramani hii inakueleza vyema maeneo hayo. Ni maeneo yanayosheheni majengo kama vile afisi ya rais iliyoko jumba la Harambee. Majengo mengine yatakayopokea ulinzi mkali ni Harambee House Annex, majengo ya bunge, jumba la KICC, afisi za wizara ya fedha, benki kuu, makao makuu ya halmashauri ya utozaji ushuru KRA, afisi za serikali ya kaunti ya Nairobi, jumba la Nyayo House pamoja na majengo mengine kama vile mahakama ya juu. Hii inamaanisha kuwa vizuizi vitawekwa katika barabara zinazoelekea katika majengo haya ili kuyakagua magari ya raia na wageni wanaotembelea afisi hizo pamoja na kuzuia misongamano ya watu na magari kiholela. Kuna barabara ambazo huenda zisitumike tena kwa uchukuzi, lakini mikakati inawekwa kuhakikisha kuwa shughuli za kawaida haziathiriwi. Picha hii imewaacha Wakenya wengi na wasiwasi kuwa huenda kuna tishio la ugaidi, lakini Wizara ya Usalama imetoa hakikisho kuwa mambo yako shwari na kwamba hatua hii imechukuliwa ili kuhakikisha kuwa viwango vya usalama wa taifa vinawiana na vile vya kimataifa. Mataifa kama vile Marekani yameweka vikwazo na masharti makali kwa wanaonuia kutumia majengo ya serikali, na ni kutokana na mbinu mpya zinazotumiwa na magaidi nchini ambapo serikali ya Kenya imeamua kuiga mfano huo. Itakumbukwa kuwa mwishoni mwa mwezi Aprili, afisa mmoja ambaye amekuwa akihudumu katika Seneti, Abdul Majid Ahmed, alitiwa nguvuni kwa tuhuma za kupanga njama za kutekeleza shambulizi la kigaidi katika bunge la taifa. Ahmed ambaye anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani amefikishwa mbele ya mahakama ya Milimani mara tatu sasa, na hapo kesho mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi wa iwapo ataachiliwa kwa dhamana. Idara ya polisi imeongeza idadi ya maafisa wa polisi maeneo tofauti nchini na imeanza kutuma ripoti za kijasusi katika maeneo yanayotishiwa na magaidi ili kuzuia mashambulizi ya mara kwa mara. Je, mbinu hii mpya itatoa suluhu ya kudumu ya ugaidi nchini? Wakenya hawana budi kusubiri kuona matunda yake. Zubeida Koome, KTN Leo.
Bei ya mafuta imepandishwa hii leo na kuibua maswali kuhusu iwapo upungufu wa mafuta ambao umeshuhudiwa nchini ulitokana na mpango wa kampuni za mafuta kuficha bidhaa hiyo muhimu zikisubiri bei pande ili zipate faida zaidi. Kuanzia mwisho mwisho wa wiki jana, vituo kadhaa vya mafuta vilikosa mafuta ya petroli katika hatua ambayo iliyosababisha mahangaiko nchini. Fatma Pole anaarifu kwa kina.
Wenye magari jijini na maeneo mengine nchini wamekosa mafuta kwenye baadhi ya vituo, huku wengi wakieleza mshangao na upungufu huo.
Mimi ningependa kuambia serikali ituonee sana vile tunafanya hii kazi, ipunguze tafadhali mafuta. Vile walipunguza tuliona mzuri, sasa vile walipanda tena hii biashara itakuwa ngumu sana.
Yaani shida isikuwe ati ni bei, lakini hakuna mafuta. Unaona, shida ni hakuna hata bei, hata kama inaenda juu but ikue haikosi. Hii ndio shida yetu.
Kumekuwa na makisio kwamba baadhi ya vituo vimekuwa vikificha mafuta kwa kukisia kwamba huenda bei ikapandishwa na hivyo kuwapa faida zaidi. Leo bei imepandishwa kwa kiwango.
For diesel, It has increased by Kenya shillings 1.86 per liter. Kerosene increases by 2 shillings and 3 cents per liter, while super petrol increases by 3 shillings and 54 cents per liter.
Katika ripoti ya tarehe 11 mwezi huu, tume ya kuratibu kawi nchini ERC ilikiri kupokea malalamishi ya baadhi ya vituo vya mafuta nchini.
If hoarding is meant actually to make an economic benefit out of it, everybody knows that these prices will become effective by midnight tonight. And then there's no reason why, for instance, now the product is available everywhere, literally. So if really they were driven by any commercial gain, nobody will be supplying the product. They'll still be waiting until we announce the prices, and no selling will be happening now.
Sisi kama wana bodaboda, kupanda kwa mafuta hakuwezi kutuathiri kivyovyote, sababu hours lini tutaongeza pesa kulingana na ile distance ya kawaida venye tunapepanga, tutaongezea pesa.
Muuzaji yoyote atakayepandisha bei kinyume na bei zilizotangazwa zitakazodumu kwa kipindi cha siku 30 huenda akapigwa faini ya shilingi milioni 1 ama apokonye leseni ya kuhudumu. Hata hivyo, kisicho wazi ni mbinu iliyonayo ERC kuwadhibiti wauzaji wanaoficha bidhaa hiyo ili kujipatia faida zaidi. Aidha, mkurugenzi wa operesheni wa tume ya ERC Joseph Ng'ang'a ameeleza kuwa kupanda kwa bei hizo kumetokana na ongezeko la bei ya mafuta kimataifa na vile vile kupungua kwa thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani. Fatma Pole, KTN.
Mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter na mbunge maalum Sanjeev Birdi leo wamepata pigo baada ya mahakama kuu kukataa kusimamisha agizo la kutiwa nguvuni ambalo lilitolewa mapema wiki hii na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko. Keter na mwenzake wanatuhumiwa kwa kosa la kutoa picha isiyofaa kiongozi walipozua ugomvi katika kituo cha kupima uzani cha magari huko Gilgil. Kwenye ombi lao, Jaji Mumbi Ngugi alisema kuwa Keter na Birdi walitaka mahakama kuwakomesha makachero wa tume ya ufisadi kuwatia nguvuni hadi kesi yao isikizwe na kuamuliwa. Wakili wao Okong'o Omogeni alimwelezea Jaji Ngugi kwamba kutiwa nguvuni na hata kushtakiwa kwa wawili hao kunanuia tu kuharibia sifa. Hata hivyo, Jaji Mumbi Ngugi alikataa kuzuia kutiwa nguvuni ama kuandikisha taarifa kwa wawili hao. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 18 baadaye mwezi huu. Tangu majenerali wa jeshi kutangaza kumpindua rais wa Burundi Pierre Nkurunziza, ambapo alishindwa kurejea nchini mwake baada ya mkutano mjini Arusha nchini Tanzania hapo jana, wengi wanauliza maswali kuhusu kule aliko. KTN leo imebaini kwamba msemaji wake yupo hapa jijini Nairobi, lakini amedinda kufichua alipo Rais Pierre Nkurunziza. Aidha, jioni hii mji wa Bujumbura kumradhi, umeshuhudia utulivu tofauti na jana ambapo vurugu zilitawala mji mzima. Mary Kilobi anaarifu zaidi.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika jiji la Bujumbura, Burundi. Makabiliano kati ya raia na maafisa wa polisi baada ya tangazo la Jenerali Godefroid Niyombare kwamba Rais Pierre Nkurunziza amepinduliwa. Jana siku nzima watu wamejimwaya mitaani mjini Bujumbura kwa ajili ya kusherekea tangazo hilo, na hapo ndipo maafisa wa polisi waliingilia kati na kuwatawanya. Barabara zilifungwa huku moto ukiwashwa kwenye baadhi ya barabara. Mapigano makali yameripotiwa usiku kucha mjini Bujumbura, wanajeshi waasi wakipambana na wanajeshi waaminifu kwa Rais Nkurunziza. Leo asubuhi kulisikika milio ya risasi karibu na vituo vya taifa vya redio na televisheni katika mji huo wa taifa. Kumekuwa na ripoti za dhulma mbalimbali kutendewa baadhi ya raia. Jenerali Niyombare ametangaza mapinduzi hayo jana katika redio ya kibinafsi akidai kuwa hatambui uongozi wa Nkurunziza kwa sababu azma yake ya kuwania mhula wa tatu ni kinyume cha sheria. Jenerali Niyombare amekuwa mkuu wa idara ya ujasusi ya Burundi, lakini alifutwa kazi na Rais Nkurunziza baada ya kupinga mipango yake ya kutaka kugombea muhula wa tatu. Aidha, amewahi kuwa balozi wa Burundi hapa Nairobi.
Rais Nkurunziza alikuwa amesafiri nchini Tanzania kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa marais wa Afrika Mashariki ili kujadiliana hali inayoikumba nchi yake tangu mwisho wa mwezi jana pale Nkurunziza alidinda kuahirisha uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa mwezi ujao.
The summit condemns in the strongest terms possible the coup in Burundi, and the summit is of the view that it does not solve the problems of Burundi.
Tangu marais wa mataifa ya kanda kuondoka Tanzania, bado kuthibitishwa mahali alipo Rais Nkurunziza baada ya kushindwa kurejea nyumbani Burundi. Mary Kilobi, KTN Leo.
Na mtazamaji, kufuatia mkasa unaoripotiwa nchini Burundi, shirika la habari la The Standard limeanzisha kampeni ya kuwaunganisha pamoja Wakenya hapa nchini wenye jamaa zao nchini Burundi ili kuwafadhili kwa njia moja ama nyingine. Kumbuka anwani yetu kwenye mtandao ya kuwasiliana nasi ni Okoa wa Kenya Burundi, Okoa wa Kenya Burundi, ambapo tunaweza kuwasiliana na baadhi ya Wakenya ambao wanaoishi kule ili tuweze kupata kujua hali zao zikoje na iwapo wako salama ama wako katika sehemu ambazo zimekabiliwa na machafuko, ingawa jioni hii kidogo hali tulivu tumearifiwa kwamba imeweza kuripotiwa hususan katika mji mkuu wa Bujumbura. Tuendelee na taarifa zetu ambako je, hospitali ya Pumwani inawajibika ifaavyo katika kuwalinda watoto wanaozaliwa au inakumbwa na sakata za wizi wa watoto? Mtazamaji, hilo ndilo swali ambalo kamati ya Seneti inayohusiana na masuala ya afya imekuwa ikijaribu kulitafutia jibu baada ya familia moja kudai kwamba watoto wao ambao walikuwa ni pacha waliibiwa baada ya kuzaliwa katika hospitali ya Pumwani. Leo maswali zaidi basi yameibuka huku wahusika wakitoa habari zinazokinzana mbele ya kamati hiyo ya Seneti kuhusu kauli za familia hiyo. Elvis Kosgei alifuatilia taarifa hiyo.
Daktari mmoja akakuja. The time alikuja akaniambia, "Madamu, najua ulikuwa umezaa watoto wamekufa kama amebeba carton." Nikamwambia watoto walikuwa wamekufa aje? Na mimi nilizaa mtoto mkaniambia kuna breathing problem, tena huyu mwingine amekuwa alilia. Akaniuliza, "Unaongea mambo gani na hakuna mtoto alilia? Ulizaa kama mtoto amekufa na amechomeka."
Ilikuwa kauli ya Jacinta Wanjiku alipofika mbele ya kamati ya Seneti inayohusika na masuala ya afya alipozua maswali kuhusiana na pacha wake wanaodaiwa kuibiwa katika hospitali ya kujifungua ya Pumwani kwa njia ya kutatanisha Januari mwaka huu. Na miezi miwili baadaye, leo kamati hiyo ilikuwa na kikao cha pili ambapo wahudumu wa hospitali hiyo, wanafunzi pamoja na mwanapatholojia mkuu wa serikali walifika kujibu maswali yanayohusiana na kupotea kwa pacha hao. Kinaya kikuu ni kuwa wahudumu wa hospitali hiyo pamoja na wanafunzi ambao walifika mbele ya kamati hiyo wametoa habari ambazo zinakinzana na ya mwanapatholojia mkuu wa serikali. Kubwa zaidi ni kuwa asilimia 7 yani DNA zilikuwa tofauti na pacha wanaodaiwa kwa Jacinta na Kimathi. Kinachoibua maswali zaidi ni kuwa pacha hao wanadaiwa kutiwa kwenye bokisi ambaye kila aliyezungumza alisema rangi tofauti na ile ya mwanapatholojia. Utata pia ulidhihiri ambapo wauguzi walitoa habari zilizokinzana na ile ya wanafunzi.
Are collected for DNA and revealed that the diseased DNA did not match those of the alleged parents or alleged twins. So it's like indirect, but I did not exactly directly.
Kisha kukazuka hali ya sitofahamu baada ya daktari wa Pumwani Lazarus Omondi kudai vyombo vya habari pamoja na wazazi wa pacha hao wamewadanganya Wakenya kwenye mchakato mzima.
If it were not for irresponsible journalism, we would not be seated here. This is all, we've all been brought to this room because of irresponsible journalism and with parents who are cheats and liars.
Hata hivyo, kamati ya Seneti imeahirisha kikao hicho kwa kudai kuwa kuna utata na mapengo mengi yanayohitaji uchunguzi zaidi. Elvis Kosgei, KTN.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii ya siku ya Alhamisi. Napumua kidogo, tarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi, usiende mbali.
Kwenye kamsi ya leo tunaangazia neno kachero. Kachero ni polisi wa upelelezi au askari kanzu.
Mfano katika sentensi, mbunge wa Nandi Alfred Keter na mwenzake Sonia Birdi wamefika mahakamani kupata idhini ya kutokamatwa na makachero wa tume ya ufisadi.
Naam, karibu tena mtazamaji. Msichana mwenye umri wa miaka 18 amepatikana na uvimbe kwenye shingo, ugonjwa unaohusishwa zaidi na watu wenye umri wa makamo. Michelle Iria amekuwa akitaabika mara kwa mara na hupotelewa na pumzi na kumlazimu kukimbizwa hospitali licha ya kupooza miguu. Saida Swaleh aliweza kukutana na msichana huyo na kuweza kutuandalia taarifa maalum.
Michelle Iraria amekaa sebuleni akisubiri kupelekwa hadi chumba cha kulala ili kujipumzisha. Akiwa na umri wa miaka 18 amepitia masaibu yaliyoanza kama mzaha mwezi Januari mwaka huu na kuishia kutumbua usaha.
Ilianza tu kama mchezo kwa sababu mtoto alikuwa tu anatingika mguu. So asubuhi yake venye nilimuita tujitayarishe twende hospitali, nikaenda kumwekelea maji ya oge. Kurudi namuuliza Michelle, mbona hujakanyaga chini utafute nguo za kuvaa? Na daktari alituambia tuwe pale saa 2. Akaniambia, mam, najaribu kushuka kitanda siwezi.
Kwa sababu Michelle amepooza kutoka kifuani hadi miguuni, usafiri wa aina hii ni wa lazima, akiwekwa kwenye stuli na kuburutwa kwa usaidizi wa watu wawili pole pole hadi anapofikishwa kitandani. Ilikuwa ni safari iliyojaa misukosuko, na kwa sababu hali yao ilikuwa dhaifu, ikawalazimu kugeukia hospitali kuu ya Kenyatta.
Na ikawa tumeadmitiwa Kenyatta, lakini yeye ameandika tupigwe MRI ya spine. Akadiagnose akasema hii ni spinal cord compression. Yaani kuna kitu imefinya spine, lakini lazima tupige picha tuone ni nini kabisa. Tukaingia kwa ward, lakini mashine zao zilikuwa zimeharibika.
Hata hivyo, walifanikiwa kupiga picha za x-ray katika hospitali ya Nairobi West, licha ya kujuzwa kuwa mgonjwa wao alikuwa na ugonjwa wa dharura. Iliwalazimu kutoka hospitali ya Kenyatta ili kupata jawabu kuhusu mgonjwa wao.
Mtoto wako amediagnoziwa na kitu inaitwa spinal meningioma, ni tumor iko katikati ya spinal canal hapa kwa shingo.
Niliambiwa niko na spinal tumor, nikadhani ni cancer. So nilistuka sana, nikazima simu, nikanyamazia kila mtu, nika withdraw from kila mtu.
Ugonjwa unaotajwa spinal meningioma unaathiri uti wa mgongo na mara nyingi, sawa na ilipo kwenye kisa cha Michelle, husababisha uvimbe wa saratani. Japo ni uvimbe unaomea kwa polepole, kulingana na watafiti wa chuo kikuu cha Columbia, uvimbe huo unaweza kutokea katika sehemu yoyote ya uti wa mgongo na kutajwa kuathiri wanawake kuliko wanaume. Cha kustaajabisha ni kuwa kwa mara nyingi watu wenye umri wa kadri miaka 45 kwenda juu hupatikana na ugonjwa huu, lakini Michelle ana miaka 18.
Siwezi yani jifanyia vitu zote, ni kama nikaa kwa mtoto, lakini saa mtoto mkubwa unafanyiwa kila kitu ya si nzuri, unaona kama kwa burden, wakikufanyia kila kitu, wakikugeuza, wakikubadilisha, wakikuosha. Unaona pia wao nikaa wanachoka, yani wanachoka kukusaidia.
Hatimaye wakaamua kuishia hospitali ya kibinafsi kwa kuwa kwa siku Michelle alikuwa anatumia tembe 64 kupunguza maumivu ya uvimbe na pia kupunguza athari za dawa anazomeza.
Na tukaongea na tukaona pale tunaweza fanyia hiyo surgery ni Aga Khan. Wao tu ndio wako na microscope Kenya. Kama sio Aga Khan tunaweza enda India.
Ikiwa ni jaribio baada ya nyingine.
Ukiwa mgonjwa una learn vitu nyingi sana, utajua marafiki wako na wale marafiki bandia. Kulibaki out of my, kwa marafiki wangu hao wengi ni wawili tu walibaki.
Huenda kuwa kuna wagonjwa wengi kama Michelle humu nchini, lakini endapo hospitali zetu za umma zinazotarajiwa kutoa matibabu ya sahali zina misongamano ya miaka na miaka, Je, wagonjwa kama Michelle watamgeukia nani? Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
Naam, karibu tena mtazamaji. Kampuni ya MP and Silver inataka kandarasi waliokubaliana na FKF kujadiliwa upya. Haya yanajiri baada ya kulalama kwamba waliahidiwa ligi kuu ya soka nchini ama ligi iliyo na Gor Mahia na klabu ya FC Leopards, mambo ama jambo ambalo hawakupata. Wamesema kamwe hawatatoa fedha zingine msimu huu hadi pawe na makubaliano mapya. Vilevile wamesema ligi waliopewa haina umaarufu kama ile ligi kuu humu nchini. FKF kupitia naibu mwenyekiti wake Robert Asembo amekiri haikuwa rahisi kujumuisha vilabu hivyo viwili vya FC Leopards na Gor Mahia. Kwingineko, timu ya taifa ya mpira wa mikono kutoka Ushelisheli iliendeleza maandalizi yao kwa mashindano ya Bahari ya Hindi kwa kujipima nguvu hadi dhidi ya vilabu vya humu nchini. Timu hiyo ambayo iliwasili nchini siku ya Jumapili imekuwa ikitumia uwanja wa Nyayo ili kujipima nguvu. Maafisa wa timu hiyo walichagua vilabu vya Kenya kuwa mwafaka kwa mechi za kirafiki baada ya timu ya Kenya kurekodi matokeo mazuri katika mechi za kufuzu mashindano ya All Africa Games. Kwenye mechi ya leo, timu ya kinadada Nairobi Water iliwazidi Washelisheli hao Maarifa na kuwalaza alama 46 kwa 16. Timu hiyo itaendeleza mazoezi yake hapo kesho.
It's the first time that we
Na mtazamaji, basi kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, kwa heri.